Bwana asifiwe sana. Kizuizi kingine ni madhabahu ya maeneo ambapo wewe upo. Kila mtu mahali alipo hapa, unakoishi, kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, kuna mkuu wa anga anatawala anga hilo. Jinsi unavyoona, kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna mjumbe, kuna diwani. Katika ulimwengu wa roho wa mapepo ni hivyo hivyo. Kwa hivyo mahali unapoishi lazima wewe shetani akujue uko hapo, unakaa hapo, unamwakilisha Mungu, ndipo ambapo unaweza kupenya. Bwana asifiwe. Wachawi wa mtaa huo wanapokutana, wakifika kwako, wanakuta nyumba yako hawaioni, wanaona ni bahari, wanaona ni mto, wanaona ni jiwe, maana tayari umemkamata mkuu wa anga wa eneo ambalo unaishi. Bwana asifiwe sana. Na mambo haya si rahisi sana kuyafanya kama wewe sio mwombaji. Lazima uwe mtu wa rohoni, lazima utembee maisha ya rohoni, lazima uwe na muda wa kumwomba Mungu, lazima uwe na muda wa kumwabudu Mungu, ndipo utakapogundua jina lako wewe ni nani, ulichukua jina la nani, nani alikupa jina lako. Ndipo utakapojua kwenye ukoo wetu kitu gani ambacho kinasumbua ukoo.